Kilimo, elimu na teknolojia. Kando na hayo, Korea Kusini imetia saini mikataba na mataifa binafsi. Hili ni pamoja na mkopo wa dola bilioni 2.5 za Kimarekani kwa taifa la Tanzania kwa ajili ya miradi ya miundombinu. Pia kuna ufadhili wa dola bilioni 1 za Marekani kwa Ethiopia kuisaidia katika sekta ya sayansi, teknolojia na miundombinu. Kenya kwa upande wake itapokea mkopo wa dola milioni 485 za Marekani kwa miradi ya maendeleo. Sasa serikali ya Tanzania imekanusha taarifa kuwa imeweka rehani mali na rasilmali za taifa kama vile madini na bahari katika mkopo wake na Korea Kusini. Kwa ufafanuzi zaidi kuhusu hili na mengine, nimezungumza na Waziri wa Mipango na Uwekezaji wa Tanzania, Profesa Kitila Mkumbo, ambaye yupo jijini Seoul, Korea Kusini.
Makubaliano ni mengi, lakini ya msingi ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Korea itaikopesha Tanzania dola za Kimarekani bilioni 2.5 katika kipindi cha, na tutalipa katika kipindi cha miaka 40 kuanzia mwaka wa 26 katika riba ya 0.01. Na fedha hizi zinakwenda kwenye miradi mbalimbali ikiwemo miundombinu, ikiwemo masuala ya tehama, ikiwemo masuala ya hospitali, ikiwemo masuala ya elimu. Kwa hivyo ni makubaliano kwa mara ya pili tulishaanza kuwa nao tayari. Sasa hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuisha. Kwa hiyo ndio kubwa. Lakini la pili ni kwamba tunaanza majadiliano kuhusu ushirikiano katika masuala ya biashara.
Naam, Mheshimiwa Waziri, unapotaja kuhusu makubaliano ya kibiashara, mitandao ya kijamii imezagaa na taarifa kuhusu ushirikiano na Tanzania kuweza kutoa madini na masuala ya bahari. Hili unalizungumzia vipi?
Tumekanusha tangu asubuhi ya leo tulipoamka tukakutana na hizo habari. Ukweli ni kwamba hiyo taarifa sio ya kweli, kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza ikaingia makubaliano ya kuchukua mkopo kwa lengo la kugawa bahari au madini. Kwa hiyo habari sio ya kweli. Kama nilivyoeleza hapa, tumeiwisha makubaliano ambayo yalikuwepo kwa miaka mingine mitano. Ni mkopo wa kawaida ambao ni concessional loan kwa miaka ambayo tutalipa kwa miaka 40 na shughuli zake zinajulikana. Kwa hivyo habari ya kubadilishana kuhusu bahari au kuhusu madini sio ya habari kama ambavyo tumekanusha tangu asubuhi ya leo. Kwa hiyo habari ambayo imeripotiwa kwa kweli haikuwa ya kweli, haikuwa sahihi hata kidogo.
Naam, kwa muda mrefu waziri, kumekuwa na lalama kuhusu mataifa ya Afrika kwenda nje kuchukua mikopo, kujilimbikizia mikopo, alafu baadaye madeni haya yanakuwa mzigo mkubwa kwa wananchi. Je, hilo mmelizingatia wakati mkichukua mkopo huu wa dola bilioni 2.5 Korea Kusini?
Tumelizingatia kwa sababu sisi kama sera yetu ilivyo Tanzania, sera ya kifedha ni kwamba kipaumbele ni kuchukua mikopo ambayo ni nafuu, sio mikopo ya kibiashara. Na huu ni mkopo nafuu sana, mkopo ambao riba yake ni 0.01 asilimia, ambao tutailipa katika miaka 40 na tunaanza kulipa katika mwaka wa 26, na mkopo ambao unaenda katika vipaumbele vya Tanzania. Kwa hivyo ni muhimu, tumeona kwamba ni mkopo mzuri ambao ni una muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu, lakini ni muhimu wewe unafahamu kwamba hakuna nchi yote duniani ambayo imeendelea bila kukopa, iwe ni Marekani, iwe ni Japani, iwe ni Ulaya, iwe ni Asia, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania. Kwa nchi zote zinakopa, lakini muhimu unakopa kwa masharti gani na kwa ajili ya nini? Masharti yawe nafuu, lakini pia mkopo uelekee katika maendeleo. Na sisi kama nchi bado nafasi ya kukopa tunayo, na deni letu bado ni deni ambalo ni stahimilivu. Kwa hivyo tumezingatia vigezo vyote vya kisheria, tumezingatia vipaumbele vya kwetu, na tumeona kwamba mkopo huu una faida kubwa kwa maendeleo ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla.
Kwa kifupi tu, miaka hii mitano iliyopita, ushirikiano wa Tanzania na Korea Kusini umekuwa na matokeo gani au matunda yapi kwa raia wa kawaida wa Tanzania?
Ndio Watanzania wengi wanafahamu. Nitataja maeneo mawili tu. La kwanza ni katika miundombinu. Ukienda pale Dar es Salaam kuna daraja maarufu sana inaitwa Tanzanite. Hili ni daraja ambalo tulijenga kutokana na fedha za mkopo nafuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea. Watanzania walifahamu, lakini Watanzania wanafahamu pia kwamba tuna hospitali moja maarufu sana pale Dar es Salaam inaitwa Mloganzila. Hospitali pia tumeijenga kwa fedha za mkopo nafuu kutoka serikali ya Korea.